Mungu hawezi kutembea na mtu ikiwa mtu huyo hayuko tayari kutembea na Mungu. Mungu hakulazimishi, ila Mungu anatamani akuone wewe kama mtoto wake unatafuta kutembea naye, unatamani kuwa pamoja naye kila unakokwenda. Hakulazimishi kwamba ni lazima, na hakuambii kwamba lazima utembee na mimi, lazima utembee na mimi. Lakini Mungu ametuachia uhuru kwa sababu anajua jinsi alivyomuumba mwanadamu. Mwanadamu hajaumbwa awe peke yake, ajiongoze mwenyewe. Bwana asifiwe. Mwanadamu anamhitaji Mungu, na ndiyo maana kama hujampa Mungu nafasi atembee na wewe, basi adui atakuongoza. Huwezi kuwa peke yako. Kama Mungu ana nafasi ndani yangu, ina maana basi adui ataniongoza mimi. Na utaona jinsi ambavyo unaweza kupata madhara kwa kutokuwa na Mungu. Ufalme mwingine, watu wanaotegemea miungu mingine ni watii kwenye miungu yao kwa sababu wanaona ndio inaweza kuwafanikisha. Lakini si kweli kwamba miungu yao ndio inayoweza. Mimi ninajua Mungu ni zaidi ya miungu mingine yoyote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anatamani hatua zetu, anatamani maisha yetu tuwe pamoja na Bwana. Na unaweza ukawa kama ulivyo na hauna cheo chochote yamkini, lakini ile kuwa pamoja na Bwana, Mungu akafanya vitu mpaka familia ikikuangalia inajiuliza, hivi ni fulani?